Nao nisikilize mtu wa Mungu. Hatuwezi kukaa tu hivi then tukaenda popote. I'm telling you the truth. Ika tu unaenda kazini, unarudi kazini, unakula kila kitu. Hauwezi kwenda popote. Utakuwa umesign maisha baki. Maisha ambayo hataenda mahali. Wengine kuna vitu tumebeba, hatuwezi kukaa kawaida. I pray kwa ajili ya mtu mahali hapa ya kwamba hautakuwa kawaida tena katika jina la Yesu Kristo. Sema amina iliyo hai. Sema amina iliyo hai. Sema amina iliyo hai. Ni wakati wa kujipeleka kwenye refinery. Hey, kujiingiza kwenye tanuru we mwenyewe na kuambia ayayayayaya, kujiingiza kwenye tanuru ili Yakobo abaki ndani, Israeli atoke. Aliingia kwenye tanuru na tanuru ikageuza maisha yake, tanuru ya uwepo wa Bwana. Tetemeka ee nchi mbele ya uso wa Bwana. Tunakwenda kutetemesha mwili. Nasema tunakwenda kutetemesha mili yetu. Mili yetu imetengenezwa kutoka kwenye nchi. Anasema tetemeka ee nchi mbele ya uso wa Bwana, mbele ya uso wa Mungu wa Yakobo. Mungu wa Yakobo. Mungu wa Yakobo. Mstari unaofuata anasema ageuza mwamba kuwa ziwa la maji. Uwepo wa Bwana utageuza mwamba. Yakobo atafanyika kuwa Israeli. Mbele ya uso wa Bwana Yakobo hatabakia Yakobo, Paulo hata Sauli hatabakia Sauli. Akadabarabaredebo sai prophet Krotos Kamanaya. Pokea neema katika jina la Yesu. Ninakuomba na kusihi kwa rehema za Bwana, kama sio kwa sababu yako wewe, kwa sababu ya kizazi chako. Ingia kwenye mfungo huu. Kama sio kwa sababu, kama unajipenda mno na unaupenda mwili wako, please ingia kwa sababu ya kizazi chako. Hakuna kinachoingia weponi and then kikatoka kilivyo. Na usikiliza hili neno litakusaidia. Kama unataka Mungu afanye kila ambacho hajawahi kufanya, pia wewe fanya kwa Mungu kila ambacho haujawahi kufanya. Ndio, kama tumefunga 40, lakini ni kwa staili ipi umekuwa ukifunga? Hakikisha kwamba kila kitu unachokifanya katika siku hizi 40 kimebeba damu, dhabihu, kimetokana na sacrifice. Maombi sio dhabihu. Mpaka mtu wa Mungu ametufundisha kitu juzi, na ni jenerali wa maombi sasa hivi duniani yule baba. Ametufundisha kitu kikubwa ya kwamba alisema kitu kikanishoka. Akasema kama umefika miaka 22 na hujawahi kunena kwa lugha masaa 10, haujaanza kuishi. Haujaanza kuishi. Tuna miaka mingapi? Umeomba muda gani? Maombi yatakayofanyika kwa dhabihu yafungue mbingu zako sio maombi mafupi. Ni maombi ambayo mwili unagoma na unalazimisha mwili kwenda mpaka ufike mahali ambapo Mungu anakubali ya kwamba yes.